Mtu atafika kweli? Lakini venye nimempigia simu nataka kumnunulia simu.
Hai, ndio mimi nimefika.
Yomba.
Aki pole kwa kuchelewa.
Chips.
Mhm.
Sasa u, naendelea tu vema.
Poa sana. Unaendeleaje? Mm. Pole nimekuchelewesha lakini jua imekuchoma choma lakini si kwa ubaya. Mm.
Umeacha mtu nyumbani ama watu wanaweza tupata hapa?
Ah, watu wako tu nyumbani huko. Mm.
Lakini umenifanya maneno, Chips.
Nini tena jamani?
Kutokea asubuhi nikatumanisha hai, hakuna reply.
Mhm. Oh,
Sasa venye nimetumanisha kuja uchukue pesa ndio ukabeba bag atukuje nikuwekee ndani. Hey.
hapana, unajua hii baki kuna private stuffs. Haifai niache.
Private mimi nishaisikia private car, private what?
Unajua vitu ya wasichana ni mingi.
Tena kuna private staff ya walimu ama
Ya wasichana.
Hey.
Ya wasichana.
Okay, jambo la kukuita hapa
Mm. Mhm.
aki unanifanya maneno.
Mhm.
Nimekuita tu niambie ukweli chenye kinaendelea. We last time nilikuambia ukuje nyumbani ukakataa. Number two, huwa natumanisha message, unakaa dakika ngapi ndio una reply. Na hukuanga hivyo. Number 4 na ama number 3, wewe hata sikuwa na kushuka kitambo, siku hizi unaniomba pesa nikushuke na ungali kwenu.
Mhm. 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 Mhm.
Babaka yafaa kuwa responsible, si mimi.
Mhm. Mhm.
Hata pia yafaa unisaidie mimi, si lazima mimi nikusaidie. Then the last, sijui tabia umetolea wapi.
Mhm. Gani hiyo?
Ukisikia pesa nimekuitia ndio unakimbia, lakini kama ni mengine unakataa.
Eh?
So niambie kwa nini huwa ukuji nyumbani?
Guy babe. Hiyo maneno yote tu ni makosa yangu.
Ngoja kwanza niambie kwa nini huwa ukuji nyumbani.
Jambo la kwanza, hiyo yenye umesema ati hata unatuma text was reply.
Yes.
Nilikopa kwa jasi ya tuso sijalipa.
Oko wachasi na nilikunulia nini message za 400 SMS na nikapata tu SMS mbili, zingine ulichati na nani?
Babe, si unajua tu niko na marafiki wengi ambao na chat nao jamani.
Kumaanisha mimi si rafiki, si ndio?
Hapana, si wewe ni wa maana pia lakini ah,
Tuachane na hiyo. Mbona wewe ukuji nyumbani? Na kitambo ulikuwa unakuja tu nyumbani.
babe. Oh, unaniambia nipitie Panya Road. Panya Road si poa jamani. Kama tu kweli unataka nikuje kwenu, kwa nini usiniambie tu kuja kwa gate?
Wewe si nilikuelezea tu wazazi wangu ni wakali.
Aki hapana, hapa penye tumefika inafaa tu wajue ukweli. Inafaa tu wajue mimi ni wako, wewe ni wangu.
Sasa wewe unataka tuingie wakituona?
Ha? Hakuna shida.
Unataka tuingie tu wakituona?
Kama mama akituona hakuna shida.
Hiyo ni mapenzi ya utoto. Yafaa tuchifiche tu, ukiingia mimi naingilia nyuma, wewe unaingilia nyuma, tunaingia.
Hapa hiyo ya kujificha sana ndo ya utoto.
Lakini hatukuingilia pa.
Hiyo ya kujificha ndo ya utoto. Saa hizi tumekuwa watu wakubwa.
Okay, so utakuja nyumbani?
Nitakuja lakini ukiniambia kuja pitia kwa gate, ati pitia sijui kuna sijui njia gani hiyo njia. Kwanza hiyo njia yenye uliniambia ilifungwa. Sasa unataka mimi nipite wapi?
Si nilikupitisha kwa waya vizuri, uliona iki
Ah, alafu ikinitoa yenye langu kubwa.
utakuja ama utakuja?
Ah, kama tu utaniambia tu nipite kwa gate nitakuja, lakini kupita vichorochoro, ona sasa hivi niko na nywele kubwa ndapitaje kwa waya?
Tuongee kama umesonga hapa karibu.
Mhm, niambie ndio nimesoma.
So conclusion uniambie tu ukweli. Huyo Chemo ngali na yeye.
Jemo,
Nilisikia tuko na Jemo.
mgani huyo tena?
Huyo mvulana wa makoti marefu, masikio marefu, huyo na macho kubwa.
Ah, hapana. Mimi wacha nikueleze jamani.
Sasa wewe mbona uchukue vitu ya yaani unaweza linganisha
Ni kama hujanijua vizuri, wacha nikueleze. Mimi husocialize na maboy sana kuliko wasichana.
wewe
Labda uliwaona marafiki zangu wavulana, labda hao wenye walikuambia waliona marafiki zangu wavulana then wakasema hao ni maboyfriends wangu, lakini ni wewe tu peke yako.
ni wasichana wao mnanishinda. Yaani huwa mnapenda tu watu wa bangi, watu wa kuvuta sigara, watu wenye makosa makosa kubwa.
Tafadhali. Tena wewe unafuta bangi.
Yaani Jemo macho kubwa, miguu mirefu, na mimi mtoto mzuri na yaani wasichana huwa muangalii kesho.
Ai.
Hebu niambie conclusion.
Sasa in short umesema nimekuja na hii baki kwa sababu ya pesa.
Tunapoteza muda.
Sasa usinipe hizo pesa, sitaki, sijakuja kwa sababu ya pesa.
Okay, niambie conclusion.
In conclusion ninasema kama
Tunaendelea tuendelee?
tunaendelea na kama unataka nikuje kwenu napita kwa gate, si shortcut sijui ati upite hiyo chini ya waya sijui nini, hiyo sitaki.
Condition?
Kama tu unataka tu kweli unanipenda tu wewe ni mpenzi wangu tu wa ukweli, hiyo mapenzi ya waya sitaki.
Chepuso, unajua wewe huwa unakuwa mbio mbio, acha nikuelezee.
Mhm. Mhm.
Sasa hata pesa kuna watu umeacha nyumbani. Tunaweza chificha hapa.
Nimekuwa tu
Unaweza jificha ndani ya miwa hapa.
Ah ah. Wewe, mtoto anaweza kuja, si unajua watoto wadogo wako huko shule.
Ah, Chepsoo unajifanya hiyo ni utoto bwana.
Si unajua tuko na kalasiboni kingine kanasumbua hivi.
Hapana. Tuingie tu kwa miwa Chepsoo.
Aya, kuna katoto huko kanasumbua.
Ah, kama ni pesa nitakupea.
Hmm? Ah ah. Si ati niende kwa miwa kwa sababu ya pesa.
Kama ni pesa. Ah, sasa tufanye aje Chepsoo?
Hmm?
Ah, si, oja twende tu nyumbani, si ndio?
Hmm?
Ama